Visa vya wizi vimeongezeka wakati huu wa marufuku ya kutokuwa nje usiku katika maeneo tofauti nchini. Katika kisa cha hivi punde mjini Embu, polisi wamewakamata washukiwa 7 ambao wamekuwa wakiwaibia wenyeji, huku visa vya uporaji na wizi wa mifugo kunradhi vikinoga mjini Thika, kaunti ya Kiambu.
Licha ya kuwepo kwa marufuku ya kutokuwa nje kuanzia saa 1 hadi saa 11 alfajiri, wezi wamekuwa wakiendeleza shughuli zao wakati huo. Mjini Embu, washukiwa 7 ambao wamekuwa wakipora maduka ya wenyeji wamekamatwa siku moja baada ya kamishna wa kaunti hiyo Abdullahi Galgalo kuapa kukabiliana nao. Bidhaa kadhaa zilizoibwa zimepatikana. Washukiwa hao wanatoka katika mitaa ya mabanda ya Shauri, Dallas, Grogon na maficho yaliyoko katika msitu wa Irangi.
The police are not trigger happy. It is your son or your relative who is happy to die. That's why ameenda kuiba duka ya wenyewe wakati wenyewe wameacha kwa sababu ya kuheshimu amri ya rais.
Wakati huo huo, wenyeji katika kijiji cha Githima mjini Thika wanadai kuwa kwa muda wa mwezi mmoja uliopita, wezi wamekuwa wakipora maboma yao na kuiba kondoo zaidi ya 300. Wezi hao wanadaiwa kuwa wakati wa usiku wamekuwa wakiwatilia wenyeji dawa kabla ya kuingia nyumbani na kuiba.
Tutakuwa tukienda dukani juu tutaogopa, juu tutakuwa tukishikwa hiyo mambo ikimalizika. Hata biashara tutakuwa tukikutwa tunyanyang'anywa pesa.
Na mjini Busia, madereva wa malori yanayopeleka bidhaa nchini Uganda na Kongo wanasema kuwa wakati wa usiku wanapoegesha malori yao mjini Busia, wezi wanaiba betri kutoka kwa malori yao wakati wa kutekelezwa kwa marufuku ya kutokuwa nje usiku.
Huu mwizi anaiba hii betri, hii betri haijui kutoanisha, anaweza toanisha tu spark na hii gari iko na mafuta. Isababishe nini? Moto. Hii gari zote zinabeba petroli. Hii ikianza kuchomeka zinachomeka zote mara moja. Busia yote kwisha.
Vincent Oduor, NTV.